Naam, mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Mtazamaji wangu, leo hii ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka 2025, maandamano mazito yameweza kushuhudiwa hivi sasa dhidi ya utekaji wake Mheshimiwa Humphrey Polepole ulioweza kufanyika mapema mwezi huu wa 10. Mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video zetu ili YouTube moja kwa moja iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania. Naam, mtazamaji wangu, amini usiamini, hivi sasa kuna kampeni nzito inayozidi kuanzishwa katika kote duniani na Watanzania wote kuhusiana na haki yake Mheshimiwa Tundu Lissu iweze kupatikana. Vile vile utekaji ulioweza kufanyika dhidi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole aweze kuachiwa huru. Ningependa utizame kipande hiki cha video, ndipo ambapo nikufahamishe nilichoweza kukuandalia katika video ya leo hii.
Yeah, so kesho Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 10 mwezi huu 2025 tutakuwa Washington DC, Marekani. Watanzania wote diaspora wapenda haki, tukutane saa 4 kamili asubuhi. Kwa hiyo unafika pale saa 3 na dakika 45, saa 3 na dakika 50. Muda ni muhimu sana. Kesho Washington DC, IMF. Asante sana. Nasema.
Naam, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hatua hii ambayo wananchi wa Tanzania wameweza kuchukua leo hii kama ilivyoweza kuanza huko diaspora, kitakachozidi kufuatia ni Watanzania walioko katika taifa jirani la Kenya wataweza kuandamana ili kushinikiza kile kinachozidi kushuhudiwa katika taifa la Tanzania, na kama itakuwa vema, maandamano hayo yataweza kuendelea hadi kipindi ambapo mega protest ambayo imeweza kuandaliwa na vijana wa Gen Z katika Jamhuri ya Tanzania kufanyika tarehe 29 mwezi huu wa 10 mwaka 2025. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hatua hii inaonekana kuwa ni pigo kubwa, kwani sote tunafahamu kwamba mbinu hii itaweza kuchangamsha vijana wa Gen Z katika jamhuri hii yetu ya Tanzania, kwani mtazamaji wangu, kama kweli maandamano yataweza kuanzia huko diaspora, Watanzania wote ambao wapo katika mataifa ya kigeni kujumuika katika eneo moja kwa ajili ya kujaribu kucommunicate na kuonyesha kuchukizwa na kile kinachozidi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Tanzania, kwa njia moja ama nyingine itaweza kuchangia pakubwa, hasa Watanzania walioko East Africa, Uganda, Kenya na hata Tanzania. Ila iliyoweza kuratibiwa ni kwamba baada ya maandamano hayo ya diaspora yataweza kuwa maandamano kutoka nchini Kenya. Watanzania wote huenda kaweza kujumuika pamoja na baadhi ya Wakenya kuandamana kulilia haki dhidi ya kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu. Vile vile wengine kuandamana kwa ajili ya haki iweze kupatikana kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole popote pale alipo aweze kupatikana kurejelea shughuli zake za siku baada ya siku alizokuwa akizifanya. Mtazamaji wangu, jambo lingine ambalo linazidi kujitokeza hapa kwa njia moja ama nyingine, wanaharakati katika Jamhuri ya Tanzania kutokana na kupewa onyo ya kutochochea maandamano haya, hivi sasa kile ambacho Gen Z wanazidi kukifanya ni kutotegemea wanaharakati, ila kuendesha mambo haya wao binafsi bila kujihusisha na mwanaharakati yoyote yule, hasa wakilenga Mange Kimambi na akina Maria Sarungi. Mtazamaji wangu, hatua hii huenda ikafanikisha zoezi la vijana Gen Z katika siku ya uchaguzi mkuu. Baadhi ya Watanzania wakiamini Oktoba 29 wataweza kutik. Wengi wanaamini ya kwamba iwapo hakujaweza kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole na kuachiwa huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, basi serikali ijayo hakuna mabadiliko yoyote yale wataweza kuyafanya, bali wataweza kuendeleza waliokuwa wakiyafanya katika uongozi wa serikali ya awamu sita. Na mtazamaji wangu, huende kawa ni kweli, kwani kwa njia moja ama nyingine Hivi sasa ukijaribu kuangalia hali halisi katika uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, kama hawataweza kufanikisha mabadiliko yanayozidi kuombwa na vijana Gen Z na baadhi ya Watanzania, basi amini usiamini, hakuna chochote kile kitaweza kubadilika katika miaka mitano ijayo, kwani viongozi hawa hawa wa serikali ya awamu ya sita ndio wako mbioni kwa ajili ya kushinikiza azma zao za kuingia ofisini kuongoza serikali ya awamu ya saba katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Na mtazamaji wangu, haya yote yataweza kuathiri wale wote waliokuwa wakikosoa viongozi hawa wa serikali ya awamu ya sita, kwani kipindi na wakati ambapo wataweza kupata mamlaka ya kuongoza serikali ya awamu ya saba, wataweza kufuatilia wanaharakati wote wale waliokuwa wakifanya ukosoaji. Mwisho siku itaonekana ya kwamba vijana wa Gen Z wataweza kupoteza pakubwa, na kwa mara nyingine lazima waweze kuvumilia miaka mitano nyingine ijayo ili waweze kushinikiza mabadiliko mengine kwa mara nyingine yaweze kufanyika. Ila kwa kuwa vijana Gen Z wanalifahamu hili, ndipo ambapo wako mbioni ama mstari wa mbele kujaribu kushinikiza hivi sasa serikali ya awamu ya sita kufanya mabadiliko. Na mabadiliko haya, iwapo tutaweza kuyazungumzia kwa haraka, ni kujaribu kutokiuka haki za binadamu, vile vile kuachia huru kwake Mheshimiwa Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, itakuwa ni jambo la kufurahisha mno kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole ataweza kuachiwa huru popote pale alipo, na kwa njia moja ama nyingine itakuwa ni ushindi wa moja kwa moja kwake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani sote tunafahamu kwamba kampeni zake Mheshimiwa Tundu Lissu sio kampeni za michezo ama utani kulinganisha na hali iliyoko hivi sasa katika jamhuri yetu ya Tanzania, kwani mtazamaji wangu, kile ambacho kipo katika jamhuri yetu ya Tanzania hivi sasa ni kwa ajili ya Watanzania kulilia kiongozi mwafaka ambao wataweza kumwamini kuleta mabadiliko makubwa katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 ili miaka mitano ijayo Watanzania wasiweze kupitia changamoto ama uvumilivu wowote ule ambao sio wa kuridhisha ama kutofaidika na uongozi ulioko serikalini. Vile vile Watanzania wangependa katika uchaguzi huu wa Oktoba waweze kuchagua kiongozi sahihi ambaye ataweza kusaidia Jamhuri ya Tanzania kusonga mbele na hata kujaribu kuweka haki na usawa kwa wote wale walioko madarakani katika serikali ya awamu ya saba ijayo na wale hawatakuwa wapo madarakani. Kile ambacho vijana wa Gen Z wangependa pia ni ajira katika serikali ijayo, ila hilo linazidi kuonekana kuwa hafifu kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa kama Tundu Lissu akiwa bado kesi yake hajaweza kukamilika, hajaweza kupata ushindi, Mheshimiwa Humphrey Polepole hajaweza kuachiwa huru, na hizi ndizo sababu ambazo zinazidi kuchangia vijana Gen Z kusimama mstari wa mbele kuandaa maandamano hayo yote kote nchini kuanzia mapema leo hii na kumalizia mega protest ambayo imeweza kuratibiwa kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Je, mtazamaji wangu, wa mtazamo wako ni upi? Ni vema kwa hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, usisahau like, pia tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section. Bye bye until the next video.